Ebana, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa. Tukumbuke tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. I got the story for you, lakini kueleze tu JR TV online nyumbani kwanza. Yes, kikwetu kwetu kwanza. Then unaendelea basi kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii na Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter. Mimi nataka nikusogezee story kuhusiana na namna ambavyo msela wa bahati amejaa bahati zake. Tunamzungumzia msela wa kitaa, tunamzungumzia rais wa kitaa, sio mwingine, anajiita Nay wa Mitego, the True Boy. Sasa mwenyewe hivi ambavyo anajiita rais wa kitaa, pengine ndio maana ya wimbo wake mpya ameupa jina hilo, lakini zaidi anafahamika kama Nay wa Mitego, ambaye hivi karibuni aliachia wimbo uliojaa nondo za kuikosoa serikali, wengine kwa mambo ya tozo ya sukari na sakata la wabunge 19 wa Chadema. Wimbo huo ulipotoka tu, kuna watu walisema yale yale aliyozoea kukutana nayo ni yani nyimbo zake zingeweza kufungiwa, unaone, na kupigwa pini na BASATA yatamkuta. Tangu Agosti 30 watu wakaanza kusikilizia tamko la serikali. Hali imekuwa tulivu mpaka sasa hivi ninavyokusogezea story, na ngoma inazidi kutusua kwenye mitandao ya kijamii. Hapo sasa lile swala la nyota njema kumwakia msanii huyo likaanza kuingia watu akilini, unaone. Kila ukifikiria wimbo huo unaona kama msela amejaa bahati. Kwanza ameweza kupenya kwenye mikono ya serikali mpaka sasa hivi na hajazungumziwa kwa namna yoyote ile na serikali, hawajamsemesha. By the way, tunajua pia rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu aliweza kuruhusu masuala ya uhuru wa vyombo vya habari na vitu vingine kama vile. Basi wengi wakaamini maybe is the reason ndo maana mpaka sasa hivi anatoboa ngozi ngumu YouTube na kushika namba 1 kwenye trending akitumia mtaji wa wafuatiliaji wake 298 tu, unaona laki yani. Sasa wimbo wake huo umeweza kuzishikilia na kuzishusha nyimbo kama hashtag teacher official video ya Harmonize, lakini pia na ngoma ya birthday ya Rayvanny pamoja na ngoma ya hashtag jipinde ya mtoto wa Harmonize, tunamzungumzia Ibra, msanii kutoka Konde Music Worldwide, ambako wimbo ule official video ya Harmonize ina wafuatiliaji milioni 2.75. Happy Birthday ya Rayvanny ina wafuatiliaji milioni 3.13 na wasanii wengine kibao ambao nyimbo zao zimeshika adabu kwa rais wa kitaa. Hata Nay mwenyewe kwa aliko anasema ni Mungu ambaye kaniagizia na akamwangazia nyota yake, and that's why up to today mpaka napokusogezea story nothing has happened. Tukija kwenye masuala kwenye industry, unaona hajapata disturbance yoyote, lakini pia tukija kwenye uhalisia wa mambo pia hajaweza kupata disturbance yoyote. So hapo tuna la kujifunza. That's why I told you bana, mambo yanakuwa mengi, lakini katika hayo mambo mengi si tunajaribu kuchambua chambua na kukuletea ile story ambayo imejaa mshamsha, lakini pia tumekujuza ni kwa namna gani ambako nyota imemwakia Nay wa Mitego and now hajasemeshwa kabisa na hakuna lolote wala habari yoyote ambayo imemfikia kutoka BASATA wala serikalini. Na ingawa aliyozungumza ndani, amezungumza mengi ambayo yanaisibu jamii na amezungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea kisiasa, ambako nyuma hapo awali tulikuwa hatuna uhuru wa vyombo vya habari wala hakuna ambaye alikuwa anaweza kuzungumza hivyo. Mange Kimambi kama tunavyofahamu ni dada wa taifa, aliweza kufunguka akazungumza pia mengi kupitia hiki ambacho amekifanya Nay wa Mitego. Kwanza kabisa akatoa shout akasema huyu ni msanii wa kuigwa kwa sababu yeye hajifichi nyuma ya pazia wala haingii kwa mgongo mwingine, bali anakaa kabisa direct, ana face tatizo, analifikisha sehemu husika, kwa sababu jamii inanungunika, jamii inateseka, lakini wanashindwa kuzungumza. Na mimi nikaona basi niweze kushare na wewe story ili uweze kufahamu mambo mengi sana. Hakikisha unatufuatilia sana na una subscribe channel yetu ya YouTube. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na kupata update mbalimbali ambazo zinakujia kupitia channel yetu ya YouTube. Nimekueleza JR Online TV, nyumbani kwanza, kikwetu kwetu, na mimi ni entertainer wako Anita Naeli. Bye bye.